Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kiroho, lakini pia kuelekea safari yako ya kumtumikia Mungu, kumwamini Mungu na kutembea katika uwepo wake. Leo tunaenda kuangalia ni nini maana ya kutafakari neno la Mungu. Watu wengi tunasema kwamba tukikaa katika mafundisho yake tutaijua kweli, nayo itatuweka huru. Lakini pia maandiko yanasema tutafakari neno lake usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kuwa kama miti iliyopandwa karibu na chemchemi ya maji, ukisoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Sasa inawezekana unajiuliza hivi, kwenye kutafakari neno la Mungu nizingatie nini, nifanye nini ili nipate matokeo? Kusoma kwanza kitabu cha Joshua 1:8 anakwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno ya yote yaliyoandikwa. Lakini pia ndio maana pale anaendelea anasema kwamba ndani yake, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ili ustawi sana, ili ufanikishe katika njia zako, Mungu ametoa njia pekee ni kutafakari maneno yake mchana na usiku. Sasa nataka leo nikufundishe namna ya kuweza kutafakari maneno hayo usiku na mchana ili uweze kufanikisha njia zako na Mungu awe upande wako. Kwanza tuchukulie mfano mzuri wa kwanza kabisa, Yesu alilitafakari neno. Tunapoona Yesu alitembea hapa duniani, hicho kitu lazima tujue. Lakini pia alikuja kutimiza mapenzi ya Baba. Ukiona Yohana 12:49 na Yohana 5:19. Lakini hiyo hiyo aliweza kutafakari maneno yake, alisoma kitabu kitakatifu. Ndio maana ukifuatilia vizuri Isaya 60 mwenyewe akaja akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Aliyajua maandiko, lakini pia aliweza kugusia maandiko matakatifu na kuyasoma, kwa sababu tukiangalia kipindi kile akiwa na miaka 12 alikuwa akifundishwa, lakini pia alikuwa anajua neno. Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 tunaona aliweza kumshinda shetani pia kwa neno. Lakini ukisoma Waefeso 6 ile mstari wa 10 mpaka 20 na kuonesha neno la Mungu lilivyo upanga, neno la Mungu imani ilivyo ngao. Lakini pia ukisoma Luka 4:16 hadi 19 na Luka 24:27 mpaka 48 utaona jinsi Yesu alivyoweza kuonekana akilitafakari neno, akilitumia neno na likaweza kusaidia kuponya, kufungua, kuokoa, kubariki. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba kutafakari ni kuangalia. Kutafakari ni kufanyaje? Ni kuangalia kwa umakini na kutega sikio. Ukisoma kitabu cha Mithali 4:20-22 inatuambia hivi kwamba mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, yasiondoke machoni pako, uyaweke katikati ya moyo wako, kwa maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa kumbe maneno yale unapoanza kuyatafakari, kuyaweka moyoni mwako, kuyaangalia na kuwa tayari kuyashika, ina maana hapo ndipo unafungulia baraka. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Waebrania 12:1 mpaka 3 inatuambia kwamba Yesu akawakazia macho. Kukukazia macho ni katika neno lake ili liweze kufanyaje? Kutimia. Tunaona pia kwenye ishu ya Yohana 1, lakini pia tunaangalia Waebrania ile 12:2. Lakini kitu cha tatu, kutafakari ni kufikiri. Kutafakari ni kufanyaje? Ni kufikiri. Unapolifikiri, unapotumia ufahamu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa akapewa vitu vitatu: mwili, akapewa nafsi, akapewa na roho. Na ndani ya nafsi huwa kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Kwa hiyo akili ni kufikiri kwa kina lile neno unalolisoma. Sasa watu wengi Tunapokuwa tunasoma Biblia, tunasoma juujuu kwamba nimalize. Hapana, kila neno lina maana kwenye Biblia. Unachotakiwa ni kulitafakari, kulitafuna ili liweze kufanya na kuacha mzizi ndani yako. Ndio maana Yesu akawa amesema kwamba wale waliopandwa kwenye udongo mzuri ni wale ambao walipokea neno, wakaliishi, wakalitafakari na kuanza kulifanyia kazi. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:8 anakwambia, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ukiwepo wema wowote, ikiwa kuna sifa nzuri, yatafakarini hayo. Ina maana ni neno la Mungu. Lakini pia utaweza kuona kwenye kitabu cha Warumi 12:2 inatuonyesha kwamba wala msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mkamilifu, ili uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu ambayo yatakupa matokeo, lazima uwe tayari kugeuka kutoka kwenye kufuatilia mambo ya kidunia na kufuatilia mapenzi ya Mungu. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua, kutafakari ni kusema. Kutafakari ni kusema. Soma kitabu cha Mwanzo 1, tunaona jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu kwa neno. Tunaona msingi wake ni nguvu, tunaona msingi wake ni kuwasiliana. Lakini pia tukija kwenye kitabu cha Mathayo 8:8 tunaona wazi wazi kwamba Bwana, mimi sistahili wewe uingie ndani au chini ya dari yangu, lakini sema neno moja tu na mtumishi wako atapona. Kwa hiyo kutafakari ni kusema. Neno la Mungu lile ni upanga. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linafanikisha. Kwa hiyo issue sio nini, ni kutamka. Ndio maana ukifuatilia mtu anapokuwa anakuombea anaweza atamke kwamba kwa jina la Yesu Kristo labda ugonjwa achia. Ndio maana pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo ulimi ni kusema, kutamka. Kwa hiyo mimi ndio maana nakuasa kwenye maisha yako, chochote usichokipenda kikatae. Unachokihitaji kitokee kwenye maisha yako, anza kukivuta kwa maneno. Unataka nini kwenye maisha yako? Tamka leo na kupa uhakika leo leo Mungu atafungua milango na kukubariki kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho kabisa, kutafakari ni kutembea kwa imani. Imani ni nini? Ukisoma Waebrania 11:1 ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani huja kwa kunini? Kwa kusikia. Kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Kwa unapolisikia lile neno ukalitafakari, ina maana litaanza kuleta matokeo, na hapo ndipo tunapata imani. Ndio maana pia ukisoma wa Efeso 6 ule mstari wa 10 mpaka 20 tunaona kwamba neno la Mungu ni upanga. Ina maana linaweza kukata chochote kibaya kisichofaa kwenye maisha yako. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Yohana yule mstari wa kwanza, sura ya kwanza, amini sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 au wa 5, tunaona ndani ya neno ndimo una uzima. Sasa neno ili lilete uzima, ina maana ni kulishika, ukalisoma, ukalitafakari, au ni kulisikia ukalitafakari. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 anakwambia, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Na imani unatembea nayo vipi? Unatembea nayo kwa neno la Kristo. Yesu Kristo anazungumziwaje kwenye maandiko? Unamjua kivipi? Unapoongeza elimu ya kumjua Yesu Kristo, ndipo unaongeza imani yako. Unapoongeza imani yako, unaongeza uhakika wako kwenye maisha. Unapoongeza uhakika wako kwenye maisha, unatembea na mafanikio waziwazi. Mimi leo nikuombee kwa jina la Yesu, Yesu ambaye hajawahi kushindwa. Leo aachilie baraka na neema na kibali kwenye maisha yako. Aachilie ushindi, aachilie neno lake, aachilie kutafakari kwake kwenye maisha yako. Chochote kile usichokuwa unaelewa au kile ulichokuwa hauelewi kwenye neno, Mungu afungulie milango, akufungulie kutafakari, akupe roho wake, akupe malaika wake waweze kukusaidia, kukuongoza na kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Nikutakie siku njema.
Mungu akulinde na kukubariki. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia kama unahitaji vitabu vya kiroho, lakini pia vitabu vya mahusiano na utajiri. Sasa vipo vitabu zaidi ya 100. Utaweza kupata vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia kukuinua, kukufanikisha, kukufanya nyota. Kumbuka.